بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, nadhani tokea jana na kabla ya jana tumekuwa tukipokea maelekezo, taarifa, miongozo kuhusiana na daura hii al-ilmiya katika mkoa huu wa Moshi, katika markazi hii kongwe, haya mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Jazakallah khair. Katika markazi hii kongwe, miongoni mwa marakiz za ahli sunnati wal jamaa salafiyin katika nchi hii ya Tanzania bara na visiwani, ni katika vituo ambavyo vilitangulia, na hii ni fadhili ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfadhilisha katika waja wake anayemtaka. La shaka kwamba hii si daura ya kwanza katika markazi hii, lakini mara hii ikatokezea kama kwamba ni daura ya kwanza kwa sababu ya inqitaa ya mikusanyiko kama hii katika nchi yetu, bali katika dunia, kwa sababu ya janga kubwa ambalo liliingia duniani la maradhi ya COVID-19. Alhamdulillah, Allah kwa rehema zake akalitoa janga hili, likaja likaondoka, tukiwa sisi wengi wetu tukiwa tumebakishwa salama, alhamdulillah, hatukusibiwa, na wale ambao walisibiwa basi pia Allah katika masalaf, kwa wale ambao tulipata taarifa zao basi walipata shifa ya haraka sana, alhamdulillah. Kwa hiyo kwa sababu ya janga hilo ikawa daura hizi hazifanyiki, zimesimama kwa sababu ya zuio la watu kukusanyika kwa wingi sehemu moja kwa tahadhari ya maradhi yale. Lakini pia Ukiisifia dawa basi pia kumbuka na maradhi ambayo yalitokezea, ndipo ambapo utapata kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala katika dawa ile ambayo imekuponya katika maradhi yaliyokusibu. Na sisi katika nchi yetu ya Tanzania tulipatwa na maradhi zaidi ya yale ya corona, ambayo yalikuwa ni sababu ya kutokukusanyika kwa ukubwa kama huu kwa mahaba na mapenzi na umoja wetu, kwa sababu ya mtihani ambao Allah aliweka katika nchi yetu. Lakini alhamdulillah Allah nao pamoja na kuchukua muda mrefu, lakini mwisho ukawa umeondoka na kuwarejesha masalaf, walimu na mashekhe na maduati. Kwa sababu ya mtihani huo walikuwa katika pande mbili tofauti, ila kwa fadhili ya Allah na hisani yake tukarejeshwa baada ya tiba ambayo imeondosha maradhi yale, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiarishe tena maradhi kama yale yakatufarkanisha masalafi. Na ikiwa imeshapita kwenye makadirio ya Allah kuja tena, basi yeye ni mepesi na ambayo atapata tiba ya haraka. Leo au muda huu ni muda wa tunaanza kwa kalima ya ufunguzi. Kalima ya ufunguzi ambayo itakuwa ni mihadhara itakayotolewa na mashekhe tofauti. Mimi kazi yangu ni kuwapangilia hawa mashekhe zetu na kuwakaribisha hapa na kuwakumbusha kwamba muda sasa umekaribia kumalizika au umeshavuka, na kuiongoza semina hii kama vile ambavyo tumeipangilia. Tumeomba Allah tuwezeshe kwa mashirikiano baina yetu, kila mmoja katika nafasi ambayo amekalifishwa kuisimamia. Ila wajibu wa kuisimamia ni wajibu wetu sisi sote, kila mmoja kwa nafasi yake, mwenyeji na mgeni ajione kwa maana nafasi ya kuisimamia semina hii ili ifane na iwafikiane na ile miongozo ambayo tumeiweka, na kubwa ile faida na matarajio yapatikane ya kuiweka semina hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutaanza ratiba yetu kwa muhadhara wa kwanza ambao utahudhurishwa au utatolewa na shekhe wetu katika mashekhe wa kisalafi ambaye kunia yake ni Abu Hashim. Jina lake ni Abdul Qadir ibn Hashim ibn Abdul Qadir Al-Musawa, hafidhahu Allah ta'ala. Na alhamdulillah yamefika tayari, yupo, na la shaka maandalizi yako vizuri. Tumuomba Allah subhana amwafikishe na ampe siha na nguvu na ampe umri mrefu wenye kheri na taa, ili aendelee kutulea na kutusimamia vijana wake, kwa sababu kati yetu sisi wapo ambao walingana kuwa ni wajukuu zake, na wengine ni watoto wake, na wengine ni ndugu zake, na wengine wanalingana katika umri. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kama vile mapacha wake vile, ila Allah akaweka meza baina yao kwamba yeye ni katika walimu wetu wakongwe na mashekhe zetu ambao wamesimama kisawasawa kusimamia nashat na dawa hii katika kila eneo, na tutaangalia urahisi wake Allah kumrahisisha kutoka Kenya hadi hapa Kwa kuanza kalima ya mwanzo wa ufunguzi katika daura yetu hii. Kwa hiyo nimkaribishe Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala kuanza muhadhara wake.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nimefungua muhadhara au nimefungua daura. Ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa nina kalima la ufunguzi, lakini muqaddim hapa amenibabaisha akasema kwamba ni muhadhara wa mwanzo, lakini uhalisia ni kwamba ni kalima ya ufunguzi na nimeshafungua daura. Ndugu zangu, napenda kuelezea furaha yangu ya kina kwa kualikwa katika daura hii ilmia, daura ambayo imekusanya mashekhe na maduat wa nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. Kwa kweli ni jambo kubwa, ni tukio la kihistoria litakalofanyika katika wiki hii katika mkoa huu wa Moshi, hususan markazi hii kongwe ya Salafiyin. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba kila mmoja wetu anajua kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna lengo jingine la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lah, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kunipwekesha mimi na kuniabudu. Na ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama inavyopasa kumwabudu isipokuwa kwa ilmu. La shaka kwamba kila mmoja wetu analijua hilo, kwamba hatuwezi tukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama inavyotakiwa isipokuwa kwa ilmu. Daura hii ni daura ilmia, kila mmoja wetu anatakiwa afanye hirs ya kupata ilmu, sababu ilmu ndiyo msingi mkubwa wa da'wa hii mubaraka, ad-da'wa salafia. Katika misingi mikubwa ya da'wa hii ni ilmu, na hii ni kufuatia aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama aya iliyo katika suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Jua kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo kwa aya hii ni kwamba ilmu ndiyo jambo la kupewa kipaumbele, pamoja na kwamba ilmu pia ni ibada. Hatuwezi tukajua ibada isipokuwa kwa ilmu, pamoja na kwamba ilmu yenyewe pia ni ibada, na ni ibada inayosahilisha kumpeleka mtu peponi. Kwa hiyo lazima ilmu ndiyo ufanye ibada. Katika masharti ya kukubaliwa ibada ni ilmu. Alimamu al-Bukhari rahimahullah alivyoweka katika mlango wake katika sahihi yake, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Yaqulu al-ulama Fiqhu al-Bukhari fi tarajumihi, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Mlango huu unaelezea kwamba ilmu ni kabla ya kusema maneno yoyote ya ibada, kabla ya kufanya kitendo chochote cha ibada, lazima utangulize ilmu. Ibn al-Munir rahimahullah akifasiri na kusherehesha unwani hii ya Imam al-Bukhari yaqul lianna al-ilma shartun liqabuli al-amal, sababu ilmu ndiyo sharti ya kukubaliwa hiyo ibada. Ndio maana Imam Bukhari anasema al-ilmu bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, sababu ilmu ni sharti ya kukubaliwa hizo amali. Kwa jambo la ilmu limepewa kipaumbele na Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea kwamba ilmu ni katika ibada inayompeleka mtu peponi. Qala sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kufuata njia hali ya kuwa anataka kwa njia hiyo ilmu, Allah humsahilishia njia ya kwenda peponi. Kuonesha kwamba ilmu pia ni katika ibada inayompeleka mtu peponi. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ni dini ya ilmu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ilmu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha ilmu. Kwa dini yetu ni dini ya ilmu, si dini ya ujinga, sio dini ya ujinga. Na ndio maana da'wa salafia pekee, hii dawa ya haki ndiyo inayoipa kipaumbele jambo hili la ilmu kuliko da'awati nyingine batila. Da'awati alhizbiyya, da'awati albid'iyya, zote haziipi kipaumbele ilmu kama dini ilivyoipa kipaumbele ilmu. Lakini dawa salafia, dawa mubaraka, ndiyo dawa pekee ya haki na ndiyo dawa pekee inayoipa kipaumbele ilmu. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah yaqul al-ilmu bimanzilati al-islam waljahlu bimanzilati al-kufr. Ilmu iko katika daraja ya Uislamu na ujinga uko katika daraja ya ukafiri, kuonesha farq baina al-ilmi wal-jahl. Alfarqu baina al-ilmi wal-jahl, ilmu ni kama Uislamu, ujinga ni kama ukafiri. Jinsi Uislamu unavyoipa kipaumbele jambo hili la ilmu. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima kila mmoja wetu ajipinde na awe na hisi ya kutafuta ilmu ya dini, kwa ajili ya kujua ibada zake, kwa ajili ya kujua akida yake sahiha, kwa ajili ya kujua manhaji yake sahihi. Ni lazima ilmu. Na ndiyo maana wale watu wa bid'a, ndiyo maana wale hizbiyun hawajui kutekeleza ibada sahiha, hawajui kufuata manhaji sahihi kwa sababu ya ujinga wao. Kwa sababu ya ujinga wao ndio maana wamebaki katika uzushi, ndio maana wamebaki katika uhizbia, kwa sababu ya ujinga. Kwa ndugu zangu Waislamu, dini yetu nzima inapiga vita ujinga. Dini yetu inatilia umuhimu na kuamrisha ilmu na kupiga vita ujinga, kwa sababu ujinga ndio unaomfanya mtu asifuate ibada za haki, asifanye ibada za haki, ibada zilizo sawasawa, ibada zinazoamrishwa na Allah na mtume wake. Na ndiyo maana hawafuati manhaji iliyoamrishwa na Allah na mtume wake, kwa sababu hawataki kusoma ilmu, kwa sababu wanataka kubaki katika ujinga. Ndugu zangu Waislamu, alhadithu dhu shujun, na mimi si muhadhir leo, si muhadhir, nimeambiwa nifungue tu na nimeshafungua. Kwa ndugu zangu Waislamu, sitaweza kuendelea kwa sababu muhadhiri yupo na yuko tayari kutoa muhadhara, nisije nikachukua dakika zake nyingi kwa maneno yangu ambayo pengine hayatakuwa na faida sana kama muhadhiri atakayekuja kukadimisha Muhadhara wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika daura yetu hii, atupe manufaa katika daura yetu hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aitilie baraka daura hii na tufaidike kwa ilmu walizokuja nazo hawa mashekhe wetu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kwanza kabisa natanguliza shukrani zangu kwa Allah Jalla wa Ala kunikutanisha na ndugu zangu Waislamu ambao wako katika manhaji sahih, manhajul anbiya. Mimi kama mlivyosikia kwamba naitwa Riyadh Ibrahim Asenga, mwenyeji wa mkoa huu wa Kilimanjaro katika wilaya ya Rombo. Nami pia kama vile Sheikh wetu Abu Hashim alivyotangulia kwamba katika ratiba nilikuwa na kalima ya ufunguzi, ambapo sasa imegeuka imekuwa muhadhara, na muhadhara unafahamika, lakini yote ni mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala kukadiria kwamba iwe hivyo. Mimi nilikuwa na kalima ya ufunguzi pamoja na kuwakaribisha wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa wetu. Basi tuanze na hilo, kama Sheikh alivyosema kwamba muhadhara ameufungua, na mimi ninawakaribisha wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania na katika nchi yetu jirani ya Kenya, wageni ambao tumehudhuria na kuitikia wito huu kwa heshima kubwa ambayo mmeionyesha. Twawashukuru kwa kuhudhuria. Kwa hivyo hudhurieni na mkae mpate faida mbalimbali ambazo zitatolewa na mashekhe mbalimbali kama mlivyoona wamepangwa katika ratiba, na mjisikie mko huru, mko katika eneo lenu la kujidai katika markazi hii ya kisalafu, mko nyumbani. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, utulie tayari kwa kupata faida mbalimbali ambazo zitatolewa hapa katika membari hii ya markazi hii adhimu. Kwa uchache insha Allahu taala niwasomee baadhi ya maneno machache kuhusiana na dini yetu. Nasema niwasomee kwa sababu ni kalima ambayo imekuwa muhadhara, Hivyo nitawasomea kwa uchache yale ambayo nijaribu kuyaandika kwa ufupi, japo yanaweza akawa katika mpangilio au yakawa hayako katika mpangilio, lakini maneno ni maneno, yanapozungumzwa basi mtu huokota huko moja ambalo likampa faida, kaweza akanufaika nalo. Jioni hii ya leo, baada ya kuwa nimeambiwa nitoe kalima, lakini yule kiongozi wetu ambaye anayeongoza hapa kaniambia nirefushe. Sasa inabidi kutumia namna tafuta maneno huku na kule ili kurefusha refusha kidogo mpaka muda wetu ufike. Sisi bila shaka ni tunajipamba na sifa ya kuwa ni ahlus sunna wal jamaa, na hii ndio sifa ambayo yatakikana Muislamu awe nayo, sifa ya kuwa yeye ni katika ahli sunna wal jamaa. Na wema waliotangulia wakawa na maneno yao mbalimbali ya kuhimiza watu kushikamana na sunna, kama vile Imamu Zuhri tuelezea, nasema kwamba al-i'tisamu bisunna najah, kushikamana na sunna ndiko kwenye uokozi au kuokoka na kusalimika, kwa maana ya kwamba kule kushikamana na sunna ndiko ambako kuna kufuzu kwetu, kwa sababu sunna ndio mwongozo aliotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio njia ya kuifahamu dini yetu ni kushikamana na sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi, nimekuachieni kitu ambacho hamtopotea baada ya kitu hicho endapo mtashikamana nacho. Akataja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, kitabullah, kitabu cha Allah, ambacho kitabu hiki ndio mwongozo wetu Waislamu wote wa dunia nzima, na njia pekee ya kufahamu kitabu hiki na kukielewa vema hiki kitabu ni as-sunna, kushikamana na sunna ndio njia pekee ya kufahamu hiki kitabu, na ndio njia pekee ambayo itakupelekea wewe usipotee endapo utakuwa umeshikamana na kitabu na ukashikamana na sunna. Na hapa ndiyo sababu au ndo maana tukaitwa ahlus sunna wal jamaa, ni kwa sababu ya kushikamana na kitabu cha Allah na sunna, tukaitwa ahlus sunna wa aljamaa. Kadhalika tukawa pamoja katika kushikamana katika kitabu hicho. Kwa hivyo kitabu cha Allah Jalla wa Ala ambao ni Qur'an, bila shaka ni kitabu ambacho ni mwongozo kwetu, lakini njia ya kufahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupitia katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa mshereheshaji na mfafanuaji wa Qur'an. Wa antum tusaluna anni, anasema anawaambia masahaba kwamba nanyi mtajaulizwa kuhusu mimi. Fama antum qailun, Ni kitu gani nyinyi mtasema? Mtasemaje endapo mtaulizwa kuhusiana na mimi? Qalu nashhadu annaka qad ballaghta, twashuhudia, wakasema kwamba tunashuhudia ya kwamba wewe umefikisha, wa addaita, na umetimiza wajibu wako, wa nasahta, na kadhalika umenasihi umma, kwa maana umetimiza lile jukumu alilokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuuelekeza umma, katika kuufundisha umma, kuunasihi umma, ile amana aliyokupa Allah jalla waala umeitekeleza, mpaka Allah jalla waala akathibitisha hilo kwa kusema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Leo hii mimi, Allah anasema leo hii nimewakamilishieni dini yenu na nimetimiza kwenu neema zangu na nimeridhia Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Na aya hii ilishuka katika Hajjatul Wadaa, siku ya Ijumaa, katika siku ya Arafa. Kwa hivyo basi wakamjibu kwamba sisi tutashuhudia kwamba wewe mtume wa Allah umetekeleza ule wajibu wako. Qala bi usbu'ihi sababa, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kidole chake, kwa maana alisema huku akiashiria kwa kidole chake cha sababa, yarfauha ila sama, anakinyanyua kuelekeza mbinguni au angani, wayankutuha ila nnas, alafu anakiinamisha anakielekeza kwa watu akisema Allahumma shhad, Allahumma shhad, thalatha marat, mara tatu, kwa maana ya kwamba akiashiria kwa kidole chake hivi huku akisema Allahumma shhad, kwamba shuhudia kwamba ile amana ambayo ulionipa Allah nimeifikisha kwa hawa watu, na wao wamekiri wenyewe leo hii kwamba mimi nimetekeleza ule wajibu ambao Allah jalla waala alimpatia. Kwa hivyo anamshuhudiliza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ashuhudie ya kwamba ametimiza wajibu wake. Kwa hivyo basi kushikamana na sunna, kushikamana na kitabu cha Allah jalla waala ndipo ambako kwenye kusalimika na kuokoka na shubuhati mbalimbali na kuteleza mbalimbali, kuteleza kwa namna tofauti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuingia katika mawimbi ya kupotea na kutokomea katika giza, inatakikana kushikamana na sunna, ndipo ambapo utasalimika na yote hayo na makundi tofauti tofauti ambayo yamezuka katika ulimwengu wa Kiislamu. Endapo utashikamana na sunna ndipo utaweza kusalimika na hayo makundi. Na makundi hayo si mengineyo bali Nabii wetu sallallahu alaihi wasallam alibashiria kama hadithi ambayo ni maarufu kwetu sote, tuisoma mara kwa mara, ile hadithi ya makundi 73 kwa upande wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hayo makundi ni makundi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba yatakuwepo, lakini njia pekee ya kunasuka na kuwa katika lile kundi lenye kusalimika ni kushikamana na sunna. An Ibn Wahab annahu qala kunna inda Malik ibn Anas fadhukirat as-sunna, tulikuwa kwa Malik ibn Anas ikatajwa sunna. Faqala Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala akasema, as-sunnatu safinatu Nuhin, sunna ni jahazi la Nuhu. Safina ile meli aloitengeneza Nabii Nuhu alayhi salam, na akaamrishwa na Allah awachukue wale watu ambao waliomwamini wapande mle pamoja na viumbe wengine wa Allah jalla waala.
Wakapanda mle. Anasema Imamu Malik, man rakibaha naja, atakayepanda hiyo meli atakuwa amesalimika. Meli gani? Meli ya sunna. Atakayepanda meli hiyo, meli ya sunna, faqad naja, wa man takhallafa anha ghariq, na ambaye ataacha kupanda meli hiyo atazama. Maana kwamba mtu atakayeacha sunna, mtu huyo atazama katika wimbi la shubuhati, katika wimbi la zaighi na upotevu, na atachukuliwa na mawimbi ya makundi tofauti tofauti ambayo yako dhidi ya ahli sunnati wal jamaa, kama vile makundi ya Ikhwanul Muslimina, kundi ya Mashia, kundi mengine tofauti tofauti ambayo Ashaira, Mu'tazila na mengineyo, ambayo makundi hayo yamekwenda kinyume na sunna. Na kusalimika na kuwa katika msimamo madhubuti ni kushikamana na sunna. Hata Amirul Mu'minina radhiyallahu anhu Abu Bakar ni Siddiq alikuwa anaogopa kuteleza endapo ataacha kushikamana na sunna, mpaka akawa anasema radhiyallahu anhu, lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yafaluhu, sikuwa mimi ni mwenye kuacha jambo lolote ambalo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya'malu bihi, analifanya, illa amiltu bihi, isipokuwa na mimi nalifanya jambo hilo. Inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi, kwa sababu mimi ninahofia na kuogopa kwamba endapo nitaacha kitu katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu katika yale aliyo yafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an azigh, naogopa kupotea, naogopa kupotea. Kwa hivyo kushikamana na sunna ndiko kwenye kusalimika, na kuachana na sunna unakuwa wewe uko katika hali ya hatari ya kupotea. Na hii maneno haya aliyasema Amirul Mu'minin ni kwa sababu amri ya Allah Jalla wa Ala na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakunu almu'minu mukhtaran fi, mu'min hawi na khiari katika amri ya Allah Jalla wa Ala na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'mina, haikuwa sawa kwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, pale ambapo Allah na mtume wake wanapohukumu jambo kwamba wao iwe ni khiari min amrihim, katika jambo lao hilo, bali jambo ambalo Allah Jalla waala analiamrisha au Mtume sallallahu alaihi wasallam analiamrisha, basi yatakikana kwa muumini na Muislamu kulifanyia kazi haraka sana iwezekanavyo. Amalizie kwa kusema waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, atakaye muasi Allah na mtume wake kwa kukhalifu amri za Allah, kwa kukhalifu amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyo atakuwa amepotea upotevu ulio wazi. Kaamrishwa na Allah Jalla waala katika kumtii Allah na kadhalika kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Allah na mumtii mtume. Tutamtii Allah Jalla waala kwa kutii mafundisho yaliyo katika Qur'ani. Tutamtii Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa uhai wake kwa kumsikiliza yale anayoyasema na zile amri zake anazosema, na baada ya kuwa yeye amekwishaondoka katika uso wa ardhi, basi yatakikana sasa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kushikamana na suna zake. Atiu Allah wa atiu rasula fa in tawallaw, endapo watakengeuka, wataacha, watakataa kumtii Allah na mtume wake, fa innama alayhi ma hummil, haika si vinginevyo ni juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Yale aliyowajibishwa waliobebeshwa katika kufikisha ujumbe. Wa alaikum ma humiltum, na ni juu yenu yale ambayo mliyobebeshwa katika maamrisho mbalimbali na makatazo mbalimbali. Wa in tuti'u tahtadu, na kama mtatii mkawa katika utiifu basi ndipo mtaongoka. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, na haikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa na kazi nyingine isipokuwa ni kazi ya kuwafikishieni ujumbe na kuwabainishia yale ambayo aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamesema baadhi ya wema waliotangulia, man amara sunna ala nafsihi qawlan wa fi'lan nataqa bil hikma, mtu ambaye ataiamrisha sunna katika nafsi yake, yani akaifanya sunna ndiyo kiongozi wake, kwamba yeye anashikamana na sunna, akawa kiongozi wake ni sunna kwa kauli zake na matendo yake, mtu huyo atazungumza kwa hikma, kwa maana atazungumza kwa busara, na kila jambo atakalozungumza atakuwa analiweka mahala panapostahiki. Kwa nini? Kwa sababu anazungumza kwa elimu na kwa mafundisho sahihi yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Waman amara alhawa ala nafsi, na yule ambaye atayaweka matamanio kuwa ndiyo kiongozi cha nafsi yake, kaulan wa fi'la, kauli zake na vitendo vyake, ikawa yeye anasema kwa hawa zake na matendo yake anakwenda kwa hawa zake, basi mtu huyo nataka bil bid'ah, atazungumza bid'ah, atazungumza bid'ah. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameweka sunna pembeni, akaweka mafundisho ya Allah pembeni, akatumia matamanio ya nafsi yake. Na kutumia hawa za nafsi ni pale ambapo mtu anaacha dalili, alafu anatumia yale ambayo akili yake inamtuma kuyafanya, hata kama ataambiwa kwamba jambo hilo lina khalifu mafundisho ya Uislamu, yeye atafuata tu na atafanya tu, kwa sababu yeye hafuati mafundisho isipokuwa anafuata hawa zake. Kwa hivyo atazungumza bidaa, hata maneno yake itakuwa ni bidaa, vitendo vyake atakuwa anafanyia kazi mambo ya bidaa, na atakuwa akileta hoja kama zile za watu wa kale wakisema kwamba kwani hao babu zetu au wale waliotutangulia wao walikuwa hawajui haya mambo, mbona walikuwa wakifanya? Na hizi ni kauli za watu wa bidaa, utazisikia wakizizungumza mara nyingi. Endapo unapomnasihi anakuambia yuko shekhe fulani mkubwa kuliko wewe, ambaye amekuzidi wewe kwa elimu, mambo haya alikuwa akiyafanya, au tulimuona akifanya hivi, au hatukumuona akifanya kadha, ina maana hakujua hilo. Hizo ni hoja za kijahilia na hoja za matamanio ya nafsi. Kwa hivyo basi kushikamana na sunna ndipo kwenye nini? Ndipo kwenye usalama zaidi wa dini yetu, na mtu atakuwa yuko salama endapo atakuwa ameshikamana na sunna ambayo ni mafundisho sahihi ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Endapo mtatii mkaacha kufuata matamanio ya nafsi zenu, mkawa mwabudu Allah jalla waala kwa mujibu wa mafundisho, dini yenu mmesimama kwenye mafundisho, basi mtaongoka. Yatakikana tuelewe ya kwamba kukhalifu sunna ni sababu ya udhalili. Kukhalifu sunna ni sababu ya udhalili na ni sababu ya kudhalilika mtu, kama alivyosema Allah jalla wa ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale ambao wanaokhalifu amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawapata fitna wakaingia katika shirki kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi zao, au yusibahum Adhabun alim, au ikawapata adhabu yenye kutia uchungu kwa sababu ya kukhalifu amri na mafundisho ya Nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wawe na tahadhari, kwa sababu endapo tutakhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukafuata hawa zetu, tukaacha kutamasaki na sunna, hapo ndipo ambapo mtu ataingia katika shirki, na kwa ni vyepesi kuangukia kwenye shirki kwa sababu ya kuacha nini? Ya kuacha sunna. Itakuwa ni rahisi kuingia katika shubha, itakuwa ni rahisi kuingia katika makundi potevu, na utakapoingia katika makundi potevu au ukaingia katika shirki, sasa inakuwa ni sababu ya wewe kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. An Umar radhiyallahu anhu, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha tabayatum bil'ina, endapo mtafanya biashara za aina ya ina. Biashara ya ina ni miongoni mwa biashara ambazo zinafunika riba. Ni biashara ya riba, lakini inafunika ile riba. Mtu yani ni mbinu ambazo anazitumia baadhi ya watu ili kula riba kwa mgongo wa nyuma. Biashara nayo inaitwa ina, inaitwa ina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema idha tabayatum bil'ina, nayo ni kununua bidhaa mathalan kwa mtu, ukanunua bidhaa kwa mtu kwa bei ya chini, kwa bei ya chini, kisha yule mtu akaja akainunua ile bidhaa kwako kwa bei ya juu. Lakini hapo kunakuwa kuna hila na ujanja fulani ambao unafanyika ili yule mtu apate riba. Yani mfano mtu mmoja ana shida, akaenda kwa jirani yake au rafiki yake kumwomba amkopeshe mathalan, amkopeshe kiasi fulani cha fedha ili akatekeleze ile haja yake. Na huyu mtu ni katika watu wa riba. Huko alikoenda kuomba mkopo ni mtu ambaye anataamali na riba. Sasa anapokuja huyu mtu kutaka mkopo, anaona kwamba sasa nikimwambia kwamba bwana mimi nitakukopesha 20,000 alafu utarudisha 30, anaona kwamba huyu anaweza akamshtukia akamwambia, lakini bwana wewe si Muislamu na hii ni riba na Allah Jalla wala amekataza riba, kwa hivyo mimi ukinikopesha 20 nitarudisha 20. Basi yule anaweka aini ya bidhaa, anamwambia bwana, wewe nunua hii bidhaa yangu hii, kama ni simu nunua hii bidhaa kwa 10,000 mathalan au kwa 20,000, ili uende ukaiuze hiyo bidhaa huko kwa watu, alafu utapata hizo pesa, utafanyia nini? Utafanyia jambo lako. Yule mtu kwa vile ana namna, ananunua hiyo bidhaa, anainunua hiyo bidhaa kwa sababu anahitaji, akainunua hiyo bidhaa. Lakini wakati huo huo huyu muuzaji akaitaka tena ile bidhaa, akaitaka tena ile bidhaa. Pale nilisema kwa bei ya juu sio sahihi. Sahihi anaitaka ile bidhaa kwa bei ya chini, anainunua kwa bei ya chini, tofauti na ile ambayo aliyenunulia yule mtu. Anaweza akainunua kwake kwa 15,000, na kwa vile huyu mtu ni muhitaji anamuuzia ili aende akatimize haja zake. Kwa hivyo inakuwa ile bidhaa imerudi kwa mwenyewe, ile bidhaa imerudi kwa yule aliyeuza, alafu amemkopesha yule mtu shilingi 15,000, atakuja kurudisha 20,000. Deni la 20 liko pale pale. Hiyo inaitwa bei ulaina. Almuhimu ni mbinu zinazotumika katika kula riba kwa namna ambayo haiko moja kwa moja namna hii. Sasa Mtume asema idha tabayatum bil'ina, mtakapouziana kwa biashara za namna kama hii, wa akhadhtum adhnab albakar, na mkawa mmepatiliza na kushikamana na mikia ya ng'ombe, kwa maana mkashughulika zaidi na mifugo. Waraditum bizar'i, na mkaridhika zaidi na mambo ya mashamba na mazao, ikawa nyinyi mnashughulika zaidi na dunia yenu.
Hii ni biashara ya aina, biashara ya riba, na hawa wanashughulika na mifugo, na wale wanashughulika na mashamba, na hawa wanashughulika kule na shughuli mbalimbali. Ikawa tumeacha, ikawa watu wanashughulika zaidi na mambo hayo. Wataraktumul jihada, mkaacha jihadi. Sallatallahu alaikum dhullan, Allah atakusalitishieni udhalili, udhalili ambao la yanzi'uhu ankum hatta turaji'u dinakum, hataondoa udhalili huo mpaka mrudi katika dini yenu. Kwa maana mpaka mrudi katika mafundisho sahihi ya dini yenu, ambapo mmekatazwa biashara za haramu. Na hii utaikuta katika Qur'ani, katika makatazo ya riba. Allah jalla wala ameleta aya nyingi ambazo zinakataza mambo hayo, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, turudi katika sunna na kadhalika, ule kushughulishwa na dunia zaidi, tukaacha kushikamana na kushughulikia dini yetu. Allah jalla waala atatupa udhalili ambao udhalili huo hatouondoa kwetu isipokuwa pale ambapo tutarudi katika mafundisho sahihi ya dini yetu na kushikamana na kitabu na sunna kama alivyowaacha Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba wakiendelea vizuri na dini ya Allah jalla waala, wakaifikisha kwetu ikiwa salama, na sisi tujitahidi tuwe ni wenye kushikamana na sunna kama inavyotakiwa. Falizzatu warif'a fi dunya wal akhirah bimutaba'ati amrihi sallallahu alayhi wasallama, kule kuwa juu na kupata heshima na kupata izza duniani na akhera unapatikana katika kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa mtithalihi, kadhalika kuifanyia kazi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, nayo ni sunna. Kadhalika fi mutabaati amri Allah, katika kufuata amri ya Allah jalla wa ala, wa mtithalihi, na kuifanyia kazi amri ya Allah jalla wa ala. Huko ndiko kunakopatikana arrifa wal izza fi dunya, ni kwa kufuata amri za Allah jalla wa ala na kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Man kana yuridu al-izza, yule ambaye anataka heshima na izza, falillahi al-izzatu jamia, basi izza yote iko kwa Allah jalla wa ala, basi taka izza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo basi, lau tamassakna bilkitabi was sunna, kama tutashikamana vizuri na kitabu na sunna, ukweli wa kushikamana navyo jinsi inavyotakiwa, basi hatutaingia katika migongano na farka na ikhtilafu mbalimbali kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumeambiwa kwamba ukishikamana na sunna ndio unakuwa katika kusalimika na kuokoka na shubha mbalimbali, na kusalimika na kupotea. Utakuwa katika njia ya sawa na utamwabudu Allah jalla waala kama inavyotakiwa. Hapa haya ambayo tumeyazungumza kwa muda huu wa jioni hii ya leo ni machache. Allah jalla waala ajalie yawe ni yenye faida kwetu, na Allah tujalie tuwe mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Narudia kusema kwamba wale wageni waliotoka nje ya mkoa wa Kilimanjaro na mashekhe mbalimbali ambao wamehudhuria katika semina hii, tunawakaribisheni katika mkoa huu wa Kilimanjaro, mhudhurie katika semina hii ambayo imeandaliwa hapa kwa ajili ya kukumbushana na kuelekezana kuhusiana na dini yetu, na Allah ajalie iwe ni yenye.